E bana, mambo yameiva kweli kweli. Huko kila kitu bana kinaenda sawa kuhusiana na yale mambo ya harusi. Unaambiwa kwamba mambo sasa WCB pale ama familia ya mtu mzima Diamond Platnumz sasa inanukiwa na harusi, ambapo baada ya Esma Khan kufanya maulidi yake jana tarehe 30, basi juzi hiyo tarehe 30, lakini mtu mzima Diamond pia amekuja na kuweza kutangaza ndoa yake rasmi na akisema kwamba ndoa yake itafanyika Idi kama hii, maana yake ni mwakani mwezi kama huu hapa ambao huu ni mwezi wa 8 au wa 7 mwishoni, ambapo sasa kila mtu anasema kwamba mtu mzima Diamond Platnumz ni kweli kabisa amefikia makubaliano na Tanasha Donna, na hivyo mtu mzima Diamond Platnumz live kabisa ataweza kumuoa Tanasha Donna na ataweza kumleta Madale live. Wale watu ambao walikuwa wanasema kwamba eti mtu mzima Diamond Platnumz sijui atamuoa Jihani sijui nani, lakini tu unachotakiwa kujua ni kwamba mtu mzima Diamond Platnumz ataweza kumuoa Tanasha, whatever the case, whatever unataka, whatever hautaki, lakini ndio hivyo, mtu mzima Diamond Platnumz amebidi achukue maamuzi yake na kusema kwamba ni lazima aje amuoe mwanadada kutoka kipande cha Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha. Tunafahamu kabisa Diamond Platnumz na Tanasha wapi wametoka, wapi wanakwenda, lakini vitu gani ambavyo wamefanyiana, hapo ndipo ambapo utajua kwamba watu hawa wanaweza kweli wakamechi na wakafanya vitu vikubwa sana. Tuliona mwanzoni mtu mzima Diamond Platnumz baada ya kuachana na Zari the Boss Lady, tuliona alikaakaa kidogo, lakini baadaye alikuja kutangaza rasmi kwamba yupo kwenye mahusiano, lakini mahusiano yake hajataka kuyaweka public, hivyo akawa wanayafanya chini chini, lakini kama unavyojua upele haujifichi, lazima utajikuna tu hata sehemu ambayo hautaki kujikuna mbele za watu. Hivyo bana wakajikuta tu wamelelease mapenzi yao, hivyo watu wote sisi tukajua kwamba mtu mzima Diamond Platnumz anadeti na Tanasha Donna Oketch, ambapo bwana baada ya kudeti mapenzi yayo yalikuwa ya kipekee kwa sababu Tanasha Donna sio mtu wa show off, hawezi kujionyesha onyesha wala kufanya fanya vitu ambavyo vinaweza vikaleta trending nyingi au vikaleta mizozo mingi katika mitandao ya kijamii. Yeye ni mtu ambaye siku zote huwa yupo tu ama anakuwepo tu kwa sababu ndivyo alivyolelewa, kwa sababu sio mtu wa mambo mengi sana, sio mtu wa kuweza kujinanilinanili sana, na ndio maana ikaonekana kwamba mtu mzima Diamond Platnumz angeweza kumuoa mapema Tanasha Donna. Lakini bana mtu mzima Diamond Platnumz jana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kuweka picha yake ambaye amevaa kanzu akiwa na tasbihi, lakini chini akiwa na sandals na kusema inshallah Mwenyezi Mungu anijalie Idi ijayo nami ni ile nikiwa kwenye ndoa. Alisema hivyo mtu mzima Diamond Platnumz kwamba ajaliwe kwamba Idi ijayo yeye naye aweze kuila akiwa kwenye ndoa yake, ambapo watu wengi moja kwa moja hajataka hata kusubiria nani ambaye anakwenda kuolewa wala nini. Watu hapo hapo akasema anaenda kuolewa si mwingine bali ni Tanasha Donna Oketch, ambapo watu wengi wakasema kama nyie mlikuwa hamjui basi mfahamu kwamba anayekwenda kuolewa si mwingine bali ni Tanasha Donna Oketch, ambao bwana Tanasha Donna Oketch inaelekea kukubalika sana na kila aina ya rika na kila mtu wa Tanzania. Na hivi si vingine bali ni ile lifestyle ambayo Tanasha Donna anaendelea kuishi, na hivyo kujikuta watu wengi sana wakimzimia, watu wengi wakimpenda.
Watu wengi wa Tanzania kama ni wanaume wakipenda awe shemeji yao, lakini wasichana wakipenda awe wifi yao kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Kwanza ni mtoto ambaye ametulia, lakini pia amechanganya Utaliano na Ujaluo wa Kenya. Hivyo basi watu wengi kumuona kabisa Tanasha Donna ni bonge la mwanamke. Kwanza ni mzuri, halafu kwanza anajua kuchanganua, lakini pia anajua jinsi gani ya kuweza kuishi na watu. Lakini kingine pia Tanasha Donna tunajua kabisa ni mwimbaji na anaweza kuimba. Hivyo basi mtu mzima Diamond Platnumz ana kila sifa, ana kila sababu ya kuweza kumuoa Tanasha Donna. Hali ya kuwa watu wengi wanaongea mambo mengi sana kuhusiana na kapo hii ya mtu mzima Diamond Platnumz na Jihan kwamba ndiye ambaye ataolewa, lakini mpaka sasa hivi bado haijadhihirika hivyo, lakini watu wengi wakimtupia kete kwamba anaweza akaolewa Tanasha Donna, kitu ambacho mpaka sasa hivi kimeweka watu njia panda na kuhawaamini kwamba je, ni kweli Tanasha Donna atarudi katika maisha ya mtu mzima Diamond Platnumz au ni zile kanjanja tu na watu wanasema tu mambo ambayo hawayajui. Lakini mimi nina imani kabisa na tunaomba iweze kutokea mtu mzima Diamond Platnumz waweze kurudiana na Tanasha. Kusema za ukweli, tunaona kabisa watu hawa wana mechi na kila mashabiki wote, mashabiki kama unaona pia wanapenda sana kuona mtu mzima Diamond Platnumz anarudiana na Tanasha. Hakuna mtu asiolijua hilo na wala hakuna mtu asiolipenda hilo. Kila mtu anapenda kuona mtu mzima Diamond Platnumz anarudiana na bebi mama wake wa zamani ambaye ni Tanasha Donna. Najua watu wengi roho zinawauma sana zile timu nyingine baada ya kusikia haya kwamba mtu mzima Diamond Platnumz ni rasmi kabisa ataweza kumwoa Tanasha Donna, lakini wengi wakisema kabisa hilo sio kweli, kwa sababu Tanasha Donna na Diamond Platnumz mpaka sasa hivi hakuna tena kinachoendelea zaidi ya kila mtu kufanya mambo yake. Lakini watu wengine wanasema bana, mapenzi pale yapo, na ndio maana unaona kabisa hakuna hata siku moja ambayo umemsikia Tanasha Donna akamzungumzia vibaya mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini wewe pia hakuna siku hata moja ambayo utamsikia Diamond Platnumz Simba akamzungumzia Tanasha Donna vitu vibaya. Hivyo basi watu wengi wanabaki na viulizo, mbona hawa watu kama vile hawako pisi, lakini hakuna hata mmoja anayemzungumzia mwenzake kichefuchefu. Basi sasa hiko hapo ndo kinakuja kina confirm kwamba watu hawa bana hawana tatizo na wanapendana kama kawaida. Hivyo watu tu wenyewe ndio wanajichanganya na kuwagombanisha na kutaka tu vitu fulani viwe, lakini ni ugomvi wa kawaida na ni matatizo ya kawaida katika mahusiano. Hivyo watu wengi wanategemea kuona ndoa ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Una maoni gani mtazamaji wangu? Unaweza kucomment hapo chini, lakini pia kusubscribe na kutani on notification yako, utakuwa umetisha sana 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 sana. Mimi nina sign out, bye bye.